Chuo cha mafunzo ya amali cha Mwanakwerekwe kimefanikiwa kukabidhi vyeti kwa walimu waliomaliza kozi ya karakana ya magari ambao ni 12 na walimu wa jikoni 8 waliokuwa wakipatiwa mafunzo kupitia mradi wa Zanzibar German Vocational Training Partnership Project. Walimu walipata fursa ya kujifunza na wanatarajiwa kwenda kuwa walimu wa wengine. Na hapa tupate kufahamu machache kutoka kwa mkuu wa COC ndugu Hassan Abasi.
Yamewekwa katika kuwapa mafunzo maalum walimu na wakufunzi wote pamoja na wataalamu mbalimbali katika kuwajengea umahiri katika tasnia nzima ya mafunzo ya amali. Katika kitengo hichi au katika kituo hichi tunatoa mafunzo ya namna mbili. Mafunzo ya umahiri katika kufundisha mafunzo kinadharia ambayo tunaita pedagogic, na katika upande wa pili chuo hichi vile vile kinatoa mafunzo katika upande wa umahiri katika ufundi rasmi katika ile fani husika, yani tunasema technical competence skills. Mpaka sasa mradi unakaribia kukamilika au tunasema unakamilika. Safari ilikuwa ndefu sana katika kuwatayarisha walimu ambao watachukua nafasi kuwafundisha au walimu wenzi wao. Tumesema mpaka sasa walimu ule wa mafunzo yale ya pedagogic walishapatikana na tuna takriban walimu 10 kutoka katika maeneo tofauti tofauti, wengi wao wakiwa kutoka kule kituo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, wengine kutoka katika kituo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe, na wengine kutoka katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Karume, na kuna wengine wametoka katika private sectors ambao wawili wako kule Pemba. Katika mafunzo haya, kwa sababu kulikuwa kuna mafunzo kwa ajili ya walimu wa pedagogic, lakini vile vile katika mafunzo ambayo yamemalizika hivi punde, tunatarajia kuwakabidhi vyeti baadhi ya hao wakufunzi ambao wametayarishwa ni mafunzo ya technical skills kwa upande wa automotive pamoja na upande wa upishi. Mgeni rasmi, mafunzo haya ambayo yaliendeshwa na wataalam kutoka katika upande ule wa wenzetu ambao tulikuwa ndio kama partner wetu wa Ujerumani, wataalam kutoka Ujerumani wamefanya kazi yao, na sasa tunatarajia kuwa tutakuwa tumepata wataalamu sasa wa kuwafundisha walimu wengine kutoka hapa hapa katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wa pedagogic kule tulishaanza kutoa mafunzo hayo, na kwa bahati nzuri tu mafunzo hayo sasa hivi tunaenda nayo kwa kuwapa mafunzo vile vile wenzetu wale ambao wadau wetu katika taasisi zile zinazowapeleka wanafunzi wetu kwenye field. Hivi sasa mmeona ilivyo nimechelewa kidogo, nilikuwa huko tukitoa hayo mafunzo kwa hao wenzetu, kwa sababu kule tukiwapelekea vijana wale ni lazima na wao vile vile tuwape maelekezo namna gani ya kukaa na hao vijana wetu. Kwa hiyo mafunzo hayo yanaendeshwa sasa hivi na wazawa, yani sisi wenyewe Wazanzibari. Na tunatarajia katika technical skills vile vile, baada ya kutoa hii certificate, tunajua kwamba kutakuwa na walimu sasa ambao tutasema walimu wa walimu wa kuwafundisha hao walimu wengine ambao Tunatarajia vyeti vyao kuwapa hivi punde. Kwa haya machache, ndugu mgeni rasmi, nisiwachoshe sana, pengine hiyo ndio azma kwa leo kukutana nayo tulipokutana hapa kwa ajili ya kutoa hizo certificate na kuweza kuwatambua pengine baadhi ya walimu ambao watakuwa wakufunzi kwa ajili ya walimu wenzi wao.
Kwa upande wake, meneja wa mradi ndugu Hans Dieter kutoka nchini Ujerumani alikuwa na haya kwa wahitimu.
Nashukuru kwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali na mababa na mabibi na wote waliokuwa hapa. Tunashukuru kwamba tupo pamoja kwa siku ya leo. Kiswahili changu kidogo imegoma kwa sababu silitoka nje ya nchi kwa miezi 3 na nimechanganywa kidogo na malugha zingine ninazokuwa naongea pia. Sasa munisamehe kilugha changu ya leo. Kwanza nashukuru kwamba cooperation au tuseme kwamba jinsi tulivyofanya kazi pamoja kwa miaka mingi kutoka mwaka 2017 kuna cooperation baina ya AVT, kwa Kijerumani tunasema Ausbildungsverbund Teltow, pamoja na VTA, Vocational Training Authority, pamoja na ZNCC, National Chamber of Commerce here in Zanzibar. Tunafanya kazi pamoja kupanisha kuweza kupeleka private sector na public sector pamoja kwa ajili ya ufundi na kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar, na hasa kwa sababu ya vijana wetu huku huku Zanzibar wapate elimu zaidi ya kuendelea hasa kwenye upande za magari, za kitchen and food production na pia kwenye pedagogical trainings. Ninafurahi sana kwamba hizi miaka zote tuliweza kufanya kazi vizuri sana pamoja na VTA, Vocational Training Authority, na tunamshukuru hasa hasa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, Dr. Bakari. Kwa ajili ya yeye tumefanikiwa tufike mpaka sehemu hii ya leo, siku mzuri ya kuweza kutoa certificates na kuwapatia nyie mliokuwa hapa hizo position ya master trainer, na pia kurecognize hizo masaa mlizoziingiza. Nikuonyeshe tu kwa mfano hizi upande ya Modern Kitchen Organization and Management and Food Industry Knowledge, walimu wameingiza masaa 180 kwenye training. Kwenye upande ya automotive wameingiza masaa 420. Na kama unahesabu hizo masaa na hizo vitu zote tulijifunza mule mule, tunajua kwamba watu waliotoka kwenye hizo trainings sasa hivi ni wataalamu, wanaweza wakafundisha wengine pia kwenye hizo upande zote za hizo vitu. Na nimemsikia tayari mkurugenzi aliposema kwamba hata hii anataka kuboresha na kuendelea na kuongeza training zingine mbele. Hiyo inatufurahisha sana kutoka wizara pia, kwa sababu inayo finance hii kitu ni wizara, ni Federal Ministry of Economic Cooperation and Development kutoka Ujerumani. Ndio hao pia waliokubali kuextend project yetu mpaka mwisho ya mwaka huu. Hongera sana. Tunashukuru kwamba tumefika sehemu hii na tunashukuru pia tayari kwa uwazi ya kuweza kuendelea kufanya kazi pamoja kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya walimu hata mpaka mwisho ya mwaka huu. Kusema hizo vyote, ninamkaribisha sasa Mkurugenzi mtendaji Mamlaka wa Mafunzo ya Amali Dr. Bakari aendelee na hii ratiba yetu.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Dr. Bakari Silima naye alipata fursa ya kuzungumza na walimu wahitimu. Kikubwa aliwahimiza kuwa weledi na wazalendo kwa kuwafundisha wenzao kile walichojifunza na kuendeleza mafunzo ya amali.
Lakini pia niwashukuru wahitimu wetu, najua wamefanya kazi kubwa sana, masaa 420 au 180 kwa zile fani zao walizosoma, sio masaa kidogo, ni mengi sana. Naamini wamekuwa wavumilivu kipindi chote hicho, na mpaka hii leo tunafika kwamba kuwatunuku vyeti kuthamini ile kazi yao waliokuwa wameifanya. Lakini pia nimshukuru meneja wa mradi, tuko meneja wawili, mimi na yeye, lakini ni meneja mtendaji, mimi meneja maamuzi. Tunakaa, tunapanga, tunajadiliana kwa pamoja, tunasema yes, hili tufanye, hili tusubiri. Lakini tukisema tulifanye, yeye anaondoka anaenda kulisimamia na mpaka linakuwa. Na kwa kiasi fulani imepelekea utendaji wao baada ya kutathminiwa na timu maalum ya ukaguzi, ndiyo ilopelekea tukapata extension ya miezi 8 mengine inayokuja. Tuwapongeze sana. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi, kazi ilikuwa nzito. Kuna watu walikesha ili kuona kwamba tunaweza kupata ile extension nyingine. Tunapozungumzia extension nyingine, tuna maana hizi shughuli zetu za kuendeleza huu mradi zitaendelea kama zilivyokuwa zimeendelea huko nyuma, zitaendelea. Zitaendelea zaidi kwa sababu na VTA nao walikusha kujipanga, na tuliahidi hilo tokea mwanzo wa mradi kwamba tukesha kumaliza huu mradi, kwa hivyo uongozi wa VTA utahakikisha unaendeleza yale yote yaliokuwa yamepangwa na mradi. Hiyo ni commitment yetu tuliokuwa tumeiweka. Sasa katika mradi kulikuwa kuna mambo nafikiri matatu. Moja ni kuendeleza yale mafunzo ya amali, kuendeleza lakini kwa kupitia fani mbili tulizokubaliana ambazo zilikuwa ni ufundi magari pamoja na upishi kwenye jiko. Hayo tulikusha kubaliana tokea mwanzo katika miaka 6 tulikuwa pamoja, na ilikuwa natarajia tarehe 14 ilikuwa tuwe tunafikia mwisho wa ule mradi, phase ya mwanzo, phase ya pili. Na mbali ya mafunzo ya amali, lakini jambo jingine ndio lile alilozungumza la kuwa na mahusiano ya karibu na private sectors. Sasa hata utaona mtaalamu wetu huyu Bwana Jusi Usa ni kutoka katika private sector ambayo imeweza kutupatia kuja kuendeleza jiko letu la kule Mkokotoni, lakini sio jiko tu, pamoja na wale walimu waliokuwepo, na kajitahidi sana, tunashukuru sana. Nimeambiwa unajua Kiswahili. Lakini sasa hilo ilikuwa ni la pili, kufanya mahusiano yetu na private sectors. Sasa la tatu lilikuwa ni kuweka kituo cha kuendeleza walimu. Kituo hichi cha kuendeleza walimu wanaendelezwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni taaluma ya ualimu, teaching pedagogy. Kila mwalimu anofundisha katika vyuo vya amali lazima awe mwalimu by professional. Tunaelewa kwamba tunapata wahitimu wenye sifa za diploma, wenye sifa za degree na kuendelea, lakini wale ni maengineer. Vipi lakini wataweza kutransfer ile knowledge waliokuwa nayo Kwenda kwa kijana wa mafunzo ya amali. Hapo kidogo panahitaji umahiri fulani. Kwa hivyo ina maana wahandisi wote wanaofundisha katika vyuo vya amali lazima wawezeshwe kuwa walimu kufundisha katika vyuo vya amali. Kwa hivyo hilo ni kazi moja iliyokuwa ya mradi katika kuendeleza walimu. Lakini jingine ilikuwa ni kufanya nini? Kuwa na walimu wa walimu. Kwa sababu mkufunzi alokuwepo katika mradi huu atafundisha wale walimu wetu jinsi gani ya kutumia ile CBET katika kuwapatia taaluma vijana. Mradi ukimaliza, yule mtaalamu atakuwa hayupo tena, anarudi kwao. Sasa kwa sustainability, nani ataendeleza pale? Ina maana mbali ya kufundisha watu wengine, lakini lazima katika muda wa mradi tutengeneze walimu wetu ambao wataweza kufanya kazi baada ya mradi kumalizika. Kwa hivyo tulikusha kujipanga kwamba mradi unamalizika tarehe 14 Aprili, unatimiza miaka 6. Kwa hivyo na sisi VTA tulikuwa tushapanga maandalizi katika mwaka unaokuja, baada ya hapo tuendelee vipi. Bahati nzuri na mradi nao tumekubaliwa yale maombi yetu kwamba utaendelea kwa muda wa miezi 8 mpaka Disemba 14. Kwa maana hiyo zile kazi ambazo nilikuwa nishazipanga mimi, zile shughuli, na kuna shughuli nyingine za mradi huu katika hii miaka miezi 8 ishapangwa kwamba tufanye nini na nini na nini. Kwa hivyo shughuli zishaongezeka. Ni kusema kwamba kituo chetu kule Sheikh Hassan kitakuwa kiko busy sana kwa lengo la kuendeleza walimu. Na kule kwenye private sectors tayari kazi inaendelea. Hata hii leo asubuhi tulikuwa tunakutana na private sector organization kama 5 hivi katika Zanzibar Chamber of Commerce katika kuangalia jinsi gani tutaweza kushirikiana katika kuimarisha hii mitaala yetu tulokuwa nayo tunayotoa hivi sasa hivi. Na hili utaona kwamba ilikuwa ni kutekeleza agizo la Jumuiya ya Taifa ya Biashara la Tanzania la Zanzibar ambalo mwenyekiti wake ni Rais wa Zanzibar. Tulikutana mwezi uliopita na tulikubaliana kwamba tuongeze mashirikiano yetu na private sector, hasa wale wanaochangia katika pesa za kuendeleza ujuzi ili kuimarisha yale mafunzo ya amali na wale wahitimu wanaotoka kwamba kweli waweze kwenda kufanya kazi katika zile private sectors kwa kiwango wanachotaka wao. Kwa kiasi fulani hawakuridhika kuona labda kiwango cha mwanafunzi wetu anaotoka bado hakijakidhi yale mahitaji ya soko la ajira kule. Sasa kwa hivyo lazima tukae pamoja na wao tuone jinsi gani sasa tutaweza kuimarisha. Wana mapungufu gani kwa uono wao wao, ili tuyachukue tupitie mitaala yetu na kuweza kufikia lile lengo lililokusudiwa. Kwa hivyo hizi sehemu tatu zinakwenda na inshallah zitaendelea kwa sababu ndio utamaduni ambao tayari tumeshajijengea. Hivi sasa hivi mahusiano yetu na private sector imekuwa ni mzuri, na bila shaka chuo cha kuendeleza walimu kipo vizuri, na ndio tumeona matunda yake.
Na hatimaye wahitimu walikabidhiwa vyeti vyao.